Katika mkoa huu tunayo miradi mbalimbali ikiwemo miradi ya ujenzi wa miundombinu ya nishati safi ya kupikia katika magereza yaliyoko katika mkoa huu, lakini pia katika Jeshi la Kujenga Taifa katika kambi zilizoko katika mkoa huu. Lakini mradi mwingine ambao unaendelea kwa levo ya wananchi ni ule mradi wa kusambaza mitungi ya gesi, ambapo katika mkoa huu kampuni iliyopewa kazi hiyo ni kampuni ya Oryx na itagawa jumla ya mitungi 19,530 katika wilaya tano. Unajua mkoa huu ni mkubwa kwa sababu zipo wilaya ambazo zina halmashauri mbili. Kwa hiyo ukiangalia kwa mgao ndio maana wamepata mitungi 19,530. Sisi kama Wakala wa Nishati Vijijini tuko tunaendelea na kutekeleza miradi mingine ambayo itakuwa ni miradi ya majiko banifu, ambayo hii ni miradi ambayo itatumika kwa sababu ya kile kipindi cha mpito. Hiyo mwaka 2034 wananchi wote kufikiwa nishati safi ya kupikia kwa maana asilimia 80 ni kazi ambayo ni endelevu na inahitaji mikakati ya aina mbalimbali. Kwa hiyo tunaweza kuwa tunakwenda kufikia asilimia 80 tukipunguza hewa ya ukaa, lakini pia lazima tuwe na mbinu mbalimbali ya kusaidia kupunguza hata matumizi ya kuni na mkaa ambayo yanaendelea kwa sasa hivi, ili tusiendelee kukata miti kwa kiwango ambacho tunakata kwa sasa hivi.
Kwa eneo hili la nishati safi, tuwapongeze nyinyi REA pia kwa kupewa hii nafasi, lakini pia ipo miongozo ambayo ofisi ya makamu wa rais na wenyewe wanaisimamia na wametutembelea kama ofisi ya makamu wa rais, na yapo maelekezo ambayo wametupa ya kuhakikisha kwamba wananchi wanatoka kwenye nishati chafu kwenda kwenye nishati safi na salama. Kwa hiyo tunashirikiana pia na ofisi ya makamu wa rais katika kuyasimamia na kuyatekeleza.